Bwana Yesu enyanya. Bwana Yesu enyanya. Furaha yetu ni kuona tena tumeamka na kuona siku nzuri. Mungu mwenye alikuleta anajua amekuleta kwa sababu ya nini? Na ninajua hata nyamaza kimya. Watu wanyamaze, lakini Yesu ataongea tu. Watu wakufiche, lakini Kristo atakufichua tu. Sijui kama maisha iko humu. Maisha. Ule binti maisha. Simama. Nishukuru Mungu kuona jana nimeona ameingia ndani. Kuna watu walikuwa wamemvunja moyo huyu. Mnajua tunakusanyika hivi lakini tunakusanyika na mashetani. Kuna watu wengine mnafikiri kama wamekuja kwa sababu ya Kristo. Lakini kwa sababu kwenye kuko asali, hata na mwenye aona kenye hakiogopake nyuki kinaweza kujiriske kusudi nakyo kifike tu kwenye nini. Lakini nitakwambia hivi kwenye ndizi, unajua mgomba, kwenye mgomba imepamba ndizi ya kabambi hakukosake magumu. Lakini kitu mnataka kufanya, muwe miti ya kututegemeza. Amen. Bila mti wa kutegemeza ile nini, ile ndizi, ile mtungo wanasemaka. Lakini Mungu anabakia Mungu. Nasema hivi, upende mtu usimpende, Mungu anabakia Mungu. Ukatale mtu muitike, Mungu alishamuitika tu. Ule maisha ule, ile liziba yote na iko na vikatasi vya mganga ule vyenye walikuwa wamepanga wametayarisha kama huyu batampasua. Niko nakwambia kama kanisa likakosa ufunuo linakufa, linapata magumu. Batu batakuwa banafanya vya mbichwa vyabo, banafikiri kama vile vyenye banafanya ndio vyenye vinatakiwa. Haiko kile kitu kinafanyika ndio kinatakiwa na Mungu. Kuna vingine batu banafanya lakini haviko katika mipango na mawazo ya Mungu. Njoo ule. Basha kupasula ile maziwa. Huyu. Operation ya liziba haiko operation ya mzaa. Kansa, tena kanseri. Mimi siseme liziba lakini mimi nasema kanseri ya liziba. Maziba yake mnaanza kutoka ile mabusa. Lakini sikia nikwambie. Angalisho batu wasikudanganye. Niko nasikia kama unalisikia tena au ile magonjwa inalisikia tena kukurudilia we. Lakini sasa nitangaze kusema hivi, Mungu akitoa akiwapa baba yetu hageukaki. Siogope. Na hata mambo ya mali makuta isikubabaishe. Mungu kwa anatengeneza njia. Mungu kwa anatengeneza mambo. Si useme amen. Kuko benye shetani alituma. Bakuye bapeleleze uhuru wetu. Bakuye bapeleleze vyetu. Mimi nawazo unasikia sio, unaona kisi tunatoka jasho. Njoo watoto ya Mungu bali. Aseme na sifa. Sifa zenye tunafanyika Mungu nakumbuka. Zinafanya nini? Hii sifa pastor. Hii ni upanga. Biblia inasema vile. Sifa yenye tunafanya. Ukasikia tunaimba nyimbo unapelekwa uko na msifu Mungu. Ndio maana katikati au katika nyimbo zenye mnafanya, mjikaze mnafanya nyimbo za kusifu na kuabudu Mungu. Zile nyimbo wakati tuko ndani tunaimba, ile inageukaka upanga kwa ajili ya adui zetu. Hakuna mtu mwenye alisifu Mungu katika roho.
Ninasema muda unafika nao ndio huu ambao waabudu halisi wanaabudu Bwana katika roho na kweli. Kule kuabudu Mungu katika roho na kweli unaleta upanga katika mikono yako, na kila mtu mwenye anaweza kukuchezea papa anapata frappe tena na ya sawa sawa. Tia mikono yako yule shiba, tia mikono yako. Ni kusema il y a des infiltrés qui sont ici, na wale moja mbili tatu tuwapige kwa ajili ya Bwana. Kila mtu mwenye kwa anafanya uchawi abwache. Mbuchawi hamna kitu, mbulozi hamko kitu. Benye banabifanya kabile habajengake nyumba, habauzake gari, habafanyake hata kitu kimoja cha maana. Vitu vyao ni vitu vya hovyo, vya bure, havina kazi. Tunabukata kwa kidogo kidogo. Nabo wakakuja banajileta. Mlikuja kufanya nini? Hapa hakuna kienyo hapa. Mungu anasimama katika kusanyiko lake.
Amen.
Nasema Bwana anasimama katika kusanyiko lake.
Amen.
Utake usitake, uitike usiitike, leo Bwana atafanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana amesema namna gani? Bwana amesema namna gani? Kila silaha itakayoinuka juu wateule haitafanikiwa.
Amen.
Itakuwa ni sans effet. Rudilia kusema itakuwa ni sans effet. Rudilia kusema itakuwa ni sans effet. Lakini pia ukaweka mkono kwa machafu, mfuraha yote ya hivi. Iko sababu vile kunataka kufunga mkutano. Tunataka ujikaze kuonesha furaha yako leo. Furaha yako ndio baraka zako.
Amen.
Na niko nakwambia pana kupoteza wakati. Ile kubakia mu distraction ile kupoteza wakati inaweza kufanya unapoteza vitu vyenye vingekusaidia maisha labda miaka 5, 6, 7 katika maisha yako. Sekunde moja, dakika moja, saa moja inaweza kufanya unapoteza kila kitu. Ndio maana kesha mimi najua ndio tupatie nafasi kabisa hapa. Acha vile vyenye kuna waza waza, acha vile, acha vyenye una wazo viachie Mungu.
Kabisa.
Haleluya!
Amen.
Achia Mungu mwenye vyake. Achia Mungu mwenye vyake.
Yeah.
Sasa vyenye hauwezi kuweza visikusumbue. Unakumbuka lile somo? Visikusumbue. Mungu ni Bwana wa nyakati na majira na historia.
Yeah. Yeah.
Ule muda nimesema kama uko na vipindi viwili katika Agano Jipya, kwa sababu kikawaida Biblia imeandikwa kwa sehemu mbili kubwa, hata kama ni tatu. Moja ile wanasema Agano la Kale imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania, lakini ile ya pili Nouvelle Alliance imeandikwa katika lugha ya Kigiriki, lakini na sehemu moja mu lugha ya Kiaramea. Yesu akiwa kwa msalaba anasema Eloi Eloi lama sabakitani. Ile haiko Kiebrania, haiko Kigiriki, ni Kiaramea. Muda niko nasema juu ya maître. Amen. Maître njo ule mwenye anatosha kama mtu mjinga anamuingiza mu mayeri.
Amen.
Maître njo ule mwenye anaweza kukutosha kwenye walikuwa wanakutia, anakuikalisha fasi nyingine.
Kabisa.
Anakutosha mubarabara, anakuikalisha kubiti vya majifunzo. Nimekontredire hapa. Mwalimu ni yule mwenye anakuvula vazi la kawaida, anakuvalisha vazi. Ay.
Yeah.
Kuna kwa kitu wanasemaka uniform. Kuna uniform za baba askari, na kuna uniform za watoto wa masomo, na kuna uniform za waimbaji. Maana yake nini? Ile ni vitu wanasema ni masini distinctive. Ni kitu kinatofautisha mtu na mtu mwingine. Kusudi bajue kama mtu fulani kwa fulani inalomba awe na vazi fulani au awe na alama fulani yenye inamtofautisha na fulani.
Haleluya.
Amen.
Hiki kitu kinaweza kumpatia access ya kufika kwenye mwingine hawezi kufika. Amen.
Amen.
Mwalimu ni ule mwenye wewe ulikuwa mikono wazi, lakini mwalimu anaweka vitu mikono yako.
Amen.
Na vile vitu, kalamu inauza franga ngapi?
Six.
500 francs. Kuna kwa ya na kuko ya safra. Ile kalamu inaweza kufanya mtu mwenye alikuwa maskini hana hata kitu, kesho anakuwa minister.
Amen. Yeah.
Ni Kongo tu ndio hawajui mwalimu. Mwalimu ni mtu mkubwa. Mtu mwenye alikutoshaka fasi kwenye ulikuwa mjinga, anakuleta na wewe kwenye wanaume wako. Ule mtu haiko mtu wa kuneglige, ni mtu wa maana sana. Ni hapa tu ndio wale watu wanabatia nyuma. Papa, cette fois-ci mwaka inakuja au miaka iko mbele, régime zenye ziko mbele baelewe kama mwalimu haiko mtu wa kawaida. Kama hapa watoto wametumaliza, wanaweza tumaliza, watatuchinja. Ukazala watoto tano, watu wapumbavu, batakuwa barabara, bataleta kitu, batakuchinja. Lakini kwa masomo kuna somo moja lenye banaita sio kama l'éducation à la vie civique et morale. Ile somo hili inasaidia watoto na kwa masomo ya yulu kuna kitu wanaita éthique, initiation à la citoyenneté, na kuko sasa zingine wanasema éthique, déontologie. Zile somo zile zinafanya mtu ageuke. Kama alikuwa na kisu, ndio ile Yesu aliambia Petro, Petro we rudisha kisu yake kwa nafasi yake.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Pale akamata kisu, anakamata kalamu. Pale akamata kisu, anakamata vitabu. Pale akamata kisu, anajua kama kuko kitu wanasema les devoirs des enfants envers leurs parents. Ni hapa leo. Jana walifunga mtu mmoja, alipiga masasi bibi yake na mtoto wake, wakazika mama, wakazika na mtoto. Lakini naona mtu anafikiri kama anaweza kuishi tena. Nafikiri mtu mwenye anapiga bibi yake masasi na mtoto wake, uli anatia mpaka kwa maisha yake Yake binaishia yake pale.
Kabisa.
Kitu gani kinafanya vile? Kubeba mtoto kwa masomo haiko mbaya. Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Hosea 4:6, taifa linapotea kwa kukosa maarifa. Acha nikwambie, kwa kukosa mafundisho, kwa kukosa nini? Hekima na akili. Taifa linaangamia kwa kukosa nini? Kukosa mtu mwenye amekutia mbele ya ubao, aanze kukutosha ujinga, kutia mayele. Na Biblia inaenda mbali, inasema hivi, ukakatala maarifa na mimi nitakukatala. Usiwe kuhani katika kundi langu, na mimi nitakukatala wewe na watoto yako. Biblia inafika pale. Amen.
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 Niko nataka kukuambia hivi, usipoteze wakati wako na usipoteze wakati wa watoto yako. Kwa 3:1 Ecclesiastes inasema kwa kila jambo kuna kuwa na majira yake. Il y a un temps pour la prière, il y a un temps aussi pour le travail, il y a un temps pour la prédication, mais aussi il y a un temps pour l'enseignement, oui, les enseignements, oui, la méditation.
Yes.
Hein? Amen. Amen.
Amen.
Sasa hapa bado katika Agano Jipya kuna mambo mawili. Kuna kitu wanasema kairos na kuna kitu wanasema kronos. Kronos ni muda unaotembea, lakini kairos ce sont des opportunités. Ni ile wakati yani mtu anaweza kupata kitu. Fursa, oh. Fursa. Asante Mswahili. Fursa. Haleluya.
Amen.
Kronos inatembea na unaona saa ile pale. Eske unajua kitu kinabeba saa?
Tulikuwa kwa wakati fulani, tunafika kwa wakati mwingine. Tulikuwa kwa muda fulani, tunafika kwa muda mwingine. Vya leo haiko ndio vya kesho papa.
Kabisa.
Lakini vya leo vinaweza kuvusha kesho. Vya leo hapa hapa tu inaweza kufanya maisha yako yote mpaka watu wanashangaa. Na ukaipoteza. Wakati wengine wanapanda, wewe kesho wanaweza kukuona huko maisha moya ya biki ya kesho, maisha moya bure bure hivi, na watu wakaanza kujiuliza, mbona huyu ni alikuwa anaenda? Mbona huyu alikuwa anashiriki ile mpango? Ndio. Labda ni kwa sababu ulikuwa unakuja hapa ujue unakuja kwa sababu ya nani. Kuna watu wengine wanakuja kuabudu BAHOGWERE na wanapitisha wakati bure. Ukaniabudu mimi, unapitisha wakati bure. Ukaabudu aliyeniita, Mungu atakusaidia.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Yeah.
Sisi wenyewe hatuna kitu, lakini pia kile kenye Bwana ameweka ndani yetu kitatusaidia. Alishafika mu 2026, 2029, mu 2030, sijua kama mu 3000 na kule kote alishafika. Leo Mungu akupe neema, ufate na ufunguliwe, ufate na ubarikiwe, ufate na uinuliwe, ufate na upone, ufate na upokee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyakati zikukontrole na Mungu. Nakwambia hivi, ni Mungu anakontrole nyakati na majira. Ndiyo maana wanamuita Bwana wa nyakati na majira. Yeye ndiye anakontrole zile zote, dakika, sekunde. Unakumbuka? Unakumbuka? Yesu anamaliza mafungo, aseme anapelekwa jangwani na Roho Mtakatifu kwenda kujaribiwa. Hakupelekwa jangwani na shetani. Hapana, kufuata mafundisho ya heretiki. C'est pas ça. Yesu alipelekwa na Roho Mtakatifu jangwani kwenda kujaribiwa na shetani.
Ndio.
Sisi vitu vya ajabu vile. Mtu anamaliza jeûne ya 40 jours bila kula, bila kunywa. Tumbo yote ilishaenda kumgongo huko. Lakini Roho Mtakatifu anamwambia hivi, twende sasa. Mimi naenda sasa kukublei.
Kabisa.
Nijue bwanaume bwako. Anamkamata, banapanda. Yesu hawezi kuguswa na mtu kama Mungu ile wakati. Yesu alienda na Roho Mtakatifu. Roho ni roho, haina mwili, na yeye alienda kama roho. Sasa kama roho sawa nani? Mungu. Basi kwambie kama Yesu alimbeba bana mkamata kwa mkono. Hapana. Hata hapa kwenye tuko kuna watu wenye bako hapa na habako hapa. Shetani alishampeleka msoko. Shetani alishampeleka mprobleme yake. Puisque kwa wakati mwingine mtu akakukanyaga, kuko mtu mmoja hapa amenikanyaga, lakini jua alikuwa anajaza na roho. Lakini hapa mimi nakwambia mgulu inawaka moto. Unasikia moyo inawaka moto. Habari ajabu. Mimi sina problem na hii. Nikafuata ile muwasho ya mgulu. Inapoteza wakati.
Ndio.
Saa moja ule mtu anaweza nikanyaga kusudi shetani anitoshe mbia niko hapa.
Ndio.
Lakini mimi ninakaza mwendo.
Ndio.
Nisikuye kuharibisha baraka za watoto. Nakaza mwendo. Sasa wewe mtu anakusukuma sukuma na kukaa. Sasa mtu afanye nini? Mimi napenda kwa yule mama sana. Mwenye alikuwa anatokwa na damu. Mkutano watu wanasongamana ajabu. Mama anasema, papa, leo njoo siku yangu. Sai njoo wakati yangu.
Yes.
Huu muda njoo muda wangu.
Yes. Yes.
Opportunity ya hivi mimi niache. Nishajua kama leo mimi napona. Kuko batu benye banakuwaka bamepona, lakini banakatala kupona.
Kabisa.
Kuko batu benye banakuwaka bamepokea na zile baraka banazikatala benyewe. Hapana kuitika sauti ya shetani. Hata huu muda tuko tunahubiri, kuna watu wengine mimi nawaambia hivi, ingia katika roho, fuata kwenye Roho Mtakatifu anabeba hivi vitu. Utatoka humu leo na ushuhuda. Utatoka humu leo na habari. Utatoka humu leo na maneno. Mungu atakupatia neno wewe. Atakupatia neno. Atakupatia neno.
Njoo wanapiganaka na wakati. Mungu hana vita na wakati. Ni watu wanapigana na wakati kwa sababu wanajua wakati ndio baraka zetu.
Kabisa.
Na Bafaransa au Waingereza wanasema time is money. Wanasema ukaharibisha wakati unaharibisha pesa. Ukaharibisha wakati unaharibisha maisha yako yote.
Yeah.
Wanajua kama hata baba shinu kama mnaona habalalaki. Habalalaki jua basizi yake. Banatumikaka usiku na mchana. Unakakutana kote kalisha kwa sababu vile mbeba. Kana chafuka wewe mwenye kuna unapata wakati mdushi. Dushe hiyo yenyewe inamaliza 30 minutes 50 minutes. Huku nanawa na wengine saa mzima ananawa ajiangalie, ashanje nguo, akamate hii, akamate hii, papa. Kuna wengine walipoteza hata makazi. Balimpatia rendezvous ya seter, akakuya witer juu ya kunawa. Balimpatia rendezvous ya witer, anakuya diesel. Bilisha yake isha, balitaka mkutano zamani, balimwambia kazi. Bilisha isha, anakutana kazi ilipewa mtu mwingine. Chunga wakati. Chunga wakati.
Hallelujah.
Na Biblia inasema namna gani? Tukomboe muda. Tukomboe wakati. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mama anatembea kama maisha. Mimi sikujua maisha ile siku. Huyu mtoto maisha, yule binti maisha. Huyu binti maisha huyu. Mimi sikujua maisha alikuwa uhusiano gani na Mungu ile siku? Alikuwa murafiki gani na Mungu ile siku? Amen.
Amen.
Kwa sababu katika nyakati za maombi kuna kwaka wakati yenye tunaingia mabaraza ya mbinguni na kwa wakati tunaingia mhukumu ya mbinguni. Amen. Mabaraza ya mbinguni ni kusii, lakini kuhukumu hukumu ya mbinguni. Sasa mule mhukumu ya mbinguni tunatumikisha loi, na loi yetu c'est la Bible.
Amen.
Loi mko ma article. Article unasoma chapitre fulani na verset fulani. Sasa ile yenyewe inatetemesha adversaire wako. Mpaka anasikia mgonga anasema no no. Mimi siwe. Haleluya! Haleluya! Huyu mbebe akama hawezi maliza juma hii moja. Tangu ile wakati waliniambia vile mpaka leo inataa enea miaka miwili sasa. Mwanadamu, muda wa mwanadamu haiko ndio muda wa Mungu. Wakati ya mtu haiko ndio wakati ya Mungu. Mungu yeye mkalenda yake alikuwa anatayarisha kama huyu baba. Amina. Amina.
Amen.
Angalia mwenza mkubwa mwenye haiko hata hapa. Kuko watu hawako hapa. Amen. Wakati iliumbwa na Mungu. Na ni kweli? Sasa ile ni neno la Mungu na hii wakati ndio wakati yako. Ile ni neno la Mungu kwa ajili yako wewe. Kaza kile kitu. Hichi kitu hakitapita bure, hapana. Hapana. Watu walisimama banapona. Watu damu zilikauka. Amen. Mama anapita mkutano. Sasa mama anapita mkutano wanasukuma. Sasa mama anapita mkutano wanasukuma. Mama anasema safari yangu na muda yangu siku naipoteza bure.
Amen.
Mimi najua kwenye mimi naenda na kwa nani mimi naelekea. Mama balisukuma ni kweli. Benye batakusukuma mbele ufikie baraka zako ni bamingi. Benye batakatala byenye unakuwa kama ni bamingi. Kuko hata benye batakatala Mungu wako, banasema hauna Mungu wewe. Wakati banakatala Mungu wako, pandisha Mungu wako. Pandisha yeye. Tukuza yeye. Inua yeye. Inua yeye. Inua Mungu wako. Wakimkatala Mungu wako mkubali 100 juu ya 100. Wakisema ukwake naye, wewe sema mimi niko naye na mimi ndio kwanza mimi nakuwa naye. Baba atakwambia kwa nini wewe mwenye uko na Mungu kuna valo manguo vile? Juu ya nini wewe mwenye uko na Mungu mahitaji yako inamaliza miaka yote? Sema hivi, Mungu anafanya vyake kwa wakati wake. Mimi najua wakati wa fulani ulipita, wangu wakati unakuja. Na wakati yako itakuwa zaidi na tofauti na nyakati za bale. Bale walishukuru habana kitu, lakini wote enda kwa Mungu kuna kitu. Amen. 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 Mtu asikutishe. Mama alifika. Aseme kako kananuka. Unajua mtu mwenye anatoka damu ile miaka yote.
Kumtengeneza. Hana maji, hana chochote. Na mama, mnajua miaka ile yote hana mtu, hana msaada. Na humu kuko watu wanaishi vile. Mtu hana mama, hana baba, hana mbele, hana nyuma, hana muyomba, hana shangazi, hana yeyote, lakini anaishi. Na ukamuona unashangaa, unajiuliza huyu anaishi nini? Nini ndio inamfanya huyu anaishi hivi? Ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana. Mama alipanda na mama aligusa. Siku ya kugusa ni leo. Utagusa vyenye Mungu alikwambia leo. Utagusa vyenye Mungu alikwambia leo. Nasema hivi, utagusa vyenye Mungu alikwambia leo. Utavigusa na mikono vyenye Mungu alikwambia leo. Hivi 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 hivi. Kuna wenye walikuja hapa kuja kuloga. Muda wenu mupitishe mbulozi, sie tutaupitisha kwa Bwana. Wewe muipitishe mbulozi, tunaipitisha mlima wa Gasia kwa nafasi ya Smirna kwenye Mungu ametuleta leo.
Haleluya.
Mtaona
Amen.
kila mabadiliko ya nyakati, kila mabadiliko ya saison au ya periode plan, elle s'accompagne d'action de grâce. Kila kitu kinachobadilika au mwaka itaishi ni sheti isindikizwe na habari za kumshukuru Mungu. Amen. Uhai wako leo
Akutia taji ya fadhili na rehema,
anakutia katikati ya fadhili na rehema,
aushibisha mama uzee wako.
anashibisha. Ay, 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 ay. Anataka kushibisha mema uzee yako. Wewe utakufa na uzee wa heri, uzee wa shibe, uzee wa baraka, uzee wa amani, uzee wa salamu. Uko pia unachangamka moyo, unachangamka, changamka, unachangamka, utakuwa vile watu wanasema, vile mashetani na mapepo wanasema tena bongo, vile vinaisha, vile havitakuwa tena.
Yes. Yes. Yes.
Article ile
Ajaza ujana wako akarejezwa kama tai.
ujana wako utarejezwa kama tai.
Amen.
Maana yake utakuwa haiko vile vya kufunga funga tena. Ruka, utaruka, utaruka.
Amen.
Ujana yako utaruka, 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 ruka, ruka.
Taruka. Tutaruka na ndoa zetu, tutaruka na mali yetu, tutaruka na manyumba yetu.
Tunapofini
Sita.
sita sasa.
Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki
Baba njoo mwenye anafanyaka mambo ya haki.
Yes.
na hukumu kwa wote wanaoonewa.
Voilà. Haleluya! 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 Muda huu sasa, Mungu ambaye ni Mungu anayefanya hukumu ya haki. Mungu hapewi rushwa.
Yes.
Hapana. Mungu wetu hapewi rushwa. Hakuna mwenye atampatia rushwa aseme usitendewe vyako vyenye hujatendewa. Hakuna mwenye atampatia rushwa aseme wewe bakia na magonjwa tena hapa.
Kabisa kabisa.
Hakuna mwenye atampatia rushwa aseme wewe bakia mvifungo, hapana.
Yeah. Yeah.
Hakuna mwenye atampatia rushwa aseme wewe bakia mwenye maisha, hapana.
Yeah. Yeah.
Hakuna mwenye atampatia rushwa wewe bakia katikati ya magonjwa tena, hapana.
Yeah.
Wewe bakia katika oh! Natumia hukumu katika mahakama yake. Amen.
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 Article ingine. Ile article inaenda kuwatumkizia mprizo. Liza. Esaïe 42 22. Esaïe 42 22. Article ingine hivi. Maadui yako leo wanahukumiwa. Maadui yako leo wanapata cha mtema kuni. Maadui yako leo wanapata shida. Maadui yako leo wanapata frappe. Frappe spirituelle ya ajabu.
Yeah.
Frappe ya nguvu leo wanapata.
Yeah.
Wanapata. Wanapata. Wanapata leo. Hata wanasikia habari hapa.
Yeah.
Wanapata leo, wanasikia habari hapa.
Yeah.
Yeye Bwana, yeye tuliyemkosa, ambaye hakuwataka kwenda katika njia zake, wala hawakutii sheria yake.
Si Bwana.
Kwa sababu hiyo alimwanga ukali wa hasira yake juu yake, na nguvu za vita ukawasha moto
Yeah. Yeah.
Moto.
wa kumzunguka pande zote.
Yes.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Upendo wako kwa Mungu umepunguka. Mungu anataka tena urenouveler. Urenouveler tena. Ukumbuke ule upendo wako wa zamani. Ile maisha yenye uliishi pamoja na Mungu zamani, ukumbuke. Ile wakati yenye kabisa uko moto na waka ndani yako. Mungu anakutaka, anakutaka na anakutakia tena vile. Uanze kuishi ile maisha tena. Uanze kuishi ile maisha tena. Uanze kuishi ile maisha tena. Ile chungu yenye unatia kichwa haiingiaka kumoto ile. Haiingiaka kumoto. Aseme Bwana anatiaka meza mbele za adui zetu.
Nina
Haleluya. Na wakati meza iko, kikombe chetu kinafurika.
furika.
Vyenye vilikuwa chini vinapanda juu. Vyenye vilikuwa haviko vinaonekana leo kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Unajua mimi nashangaa na Mungu. Mimi nashangaa na vyenye Mungu amefanya. Hauyaombaka hii maombi wewe tangu na kwako. Ile kitu haiyafanyikaka maisha yako wewe tangu na kwako. Ile kitu ni kitu kia mpya kabisa kabisa. Ndio maana Mungu alikwambia nalete kitu kipya, kwa sababu anataka kufanyia mambo mapya. Unaingia mneema mpya, unaingia baraka mpya, unaingia mkingo mpya, unaingia mtepare mpya katika jina la Yesu Kristo.
Yesu asante. Yesu asante. Asante Mungu.
Ile kitu kinafanyika.
Haleluya.
Na sheria mpya haiko rahisi kukuchomola mwile kitu ya zamani. Aseme mtu akiwa ndani ya Kristo, huyo amefanyika kiumbe kipya.
Haleluya.
Ya kale imekwisha na sasa ona yote ni mapya. Ona sasa yote mpaka hivi bako mtamu. Tunabatia mtamu. Tunabatia malales.
Haleluya.
Sio malales. Na hivi tunataka hata vile vyote kama wanaomba walitumiaka viapata hapa kusudi huyu afungwe, na sisi tunatumia neno la Mungu kusudi afunguliwe.
Haleluya. Yeremia 1:10.
Inasema namna gani?
Angalia, nimeweka leo juu ya mataifa,
Angalia mumacho ya watu yote, mumacho ya watu yote,
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kungoa.
mie huyu niko hapa, ndio Haleluya. Na wewe wakati tuko tunangola vya huyu, na wewe uko unangola vya kwako.
Amen. Yesu ni Bwana. Ili kungoa na kubomoa,
Kugoa na kubomoa. 1 2 3 na bomoa kwa jina la Yesu.
na kuharibu,
Na kuharibu. Penye bali kuharibishaka, sio tunaharibisha. 1 2 3 kwa jina la Yesu.
Kristo.
na kuangamiza,
Bale bali muangamizaka leo, tunawaangamiza. 1 2 3 kwa jina la Yesu.
ili kujenga na kupanda. Amen.
Ili tena ile vyenye walibomolaka tuvijenge upya.
Haleluya.
Tuvijenge tena upya. Aha.
Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia gisi tuko na kata.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Katika kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Ali.
Katika kwa jina la Yesu.
Kokota ile pale.
Kwa jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
Vifungo vyote.
Nyonyesha kwa jina la Yesu.
Usiruhusu hasira ikae kwako.
Unyonyeshe kwa jina la Yesu. Unyonyeshe kwa jina la Yesu. Unyonyeshe kwa jina la Yesu.
Weka mulinzi awe ngome yako, akupiganie, ubaki salama.
Unyonyeshe kwa jina la Yesu. Nyonyeshe. Nyonyeshe. Nyonyeshe.
Bwana, naomba utete nao wale wanaoteta nami, naomba upigane nao adui zangu wote, mimi sitaki kubishana.
Jana tulikuwa kukiamka, stani nilitoka kukiamka, mimi nakia natembea, nikasikia kitu kikanipiga hivi, nikaangukia mkudro, nikaanguka kabisa mpaka mango nilikuwa pale kapasuka. Lakini Mungu, nikasema Mungu wa BAHOGWERE, Zilikuwa kule zikabakia zikasimama, na zilikuwa huku zikasimama, hazikunigonga. Bamama bawili bakakuya, si bayu wangu mwaka ni baniomu na mwingine umu. Cha kushangaza manguo yote lipasuka, lakini sikulumia.
Amen.
Nikasema sifa ni za Bwana.
Simpigie Yesu makofi mazuri.
Kingine nikaona saa mimi nafika humu, ndio maana akukwake secret banafanyaka byabo hivi kumi, Mungu atabionesha wazi. Iko saa ile programme ya ajali ilikuwa jana ya bwanangu, lakini Mungu akanisaidia. Saa hii unasikia tunaingia tu, papa na tafuta ubiri akasema iko napenda kile kitu akiseme, lakini anasikia tu akiseme kama iko naona sasa vile bwanangu atapata ajali. Kumbe vile vyote jana Mungu alivipitishia mbali, vile vilishapita. Ile ni maneno tu juu Mungu wa watu anasemaka, acha niseme tu wanadamu wanaendaka na pitisha hivi maneno, lakini Bwana alifanya kazi.
Amen.
Asante papa.
Amen. Pigia Yesu makofi. Nasikia baraka ziko mingi. Na wewe uko nasikia viko vya mingi. Haviwezi ishi. Vinapita kipimo. Lakini inawezekana kuna mtu mwenye kwa anasikia naye aingie mwambiasi ya watoto ya Mungu. Hajabatizwa hata siku moja katika maji mengi. Ule mtu atie kidole chake juu. Uko humu lakini umesikia baraka ziko mingi. Na uko nasikia kama unaweza kumpatia Yesu maisha. Tia kidole chako juu. Kuya huku mpigie Yesu makofi.
Haleluya. Sifa kwako Yesu.
Ukuye huku. Bale bakuye huku. Ule mwenye anatia mkono juu haitie kwa ajili yako. Anaitia kwa ajili ya yeye mwenyewe. Mimi najua mpaka sasa Roho Mtakatifu anasema na moyo wako. Anakuonesha, anakuambia na wewe. Siku mingi wewe kuna shita sita, siku mingi wewe kunataka kumpatia Yesu maisha lakini imeshashindikana. Leo kata zile kamba. Yesu hawezi kata tu kamba za mwili, hawezi kukamba kamba za roho.
Haleluya.
Akikata kamba za kimwili atakata na za kiroho.
Yes.
Fanya hatua mara moja kuja huku.
Wape njia, ni watu maalumu mbele za Mungu. Wape njia.
Mweye mko watu special. Watu special mbele za Mungu. Special mbele za Mungu.
Haleluya.
Yambi.
Haleluya. Nikupe jina gani
Yambi.
akie ni upekee
Mupige mikono wengine wanamiminika tu.
Kele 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 kele. Yako e Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani kwa
Tunasema hivi, mtu yuko anaingia ndani. Ni kweli tumebarikiwa na tuko tunabarikiwa na tutaendelea kubarikiwa. Kule kule kukanisa kwenye alinani na ndio kwenye vitu vinaishi. Najua kubitu mingi vyenye mko mnasikia leo vinafanyika. Wewe usiitike kubakia wewe unagagaa, haujue kesho. Biblia inasema usijisifu juu ya siku moja kwa sababu haujue vile vitazaliwa na siku hii moja tu. Hautajua vile vitakuwa hata saa nyingine. Kama unasikia sauti ya Mungu, Roho Mtakatifu anasema na moyo wako, pana kufanya moyo mgumu. Fanya hatua mara moja, kuja ujiunge pamoja na wenzetu hapa. Mpigie badada makofi mazuri.
Haleluya.
Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Wale wenye wameharibika mudongo, wale wenye wameisha na masasi, wale wenye wamekwenda na maji, wale walilungulia munyumba na moto, hawatapatia Yesu maisha tena. Walishaenda lunaisha. Wewe njoo Mungu kwa anangoya. Kama Mungu alifanya ukunga mzima leo na kuleta kuingia katika mkutano huu mtakatifu wa Bwana, alikuwa anajua sababu. Sasa wewe usibakie pale, kuja tu. Usiangalie mtu, hakuna mtu mwenye atasaidia maisha yako. Biblia inasema mwenye atamsikia haya mbele za watu, ni atamsikia haya mbele za Baba aliye mbinguni. Lakini mwenye atamkiri na haleluya, naye Baba atamkiri mbele za Mungu aliye hai. Kuja. Mimi naona wewe uko unataka kusimama lakini unaikala tena. Leo Siku yako leo, njoo siku yako kuyupatia Yesu maisha yako. Kuja kwa Yesu hakulombe kitu. Hakuna mwana kulomba pesa, bunga wala kinginecho chile. Hapana, kuja tu kwa Yesu. Kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu. Kuyapatia Yesu maisha yako na wewe uingie katika maji mengi. Pigie dada makofi mazuri.
Haleluya, haleluya.
Ameamua kumpatia Yesu maisha.
Usifungie wengine njia, fungulia mtu njia kuja kwa Yesu.
Kuya yako hapa. Pigie na dada naye makofi, naye anasikia kufunguliwa. Anakuja kupatia Yesu maisha yako. Yesu iko na raha. Mwenye kwa Yesu iko na raha. Wewe ule mwenye ungali una bana bana, ungali unabakia bakia pale. Wenzenu walishakata kamba na maisha kuwa ukuta wao. Na wewe Yesu anakuambia haujachelewa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bado ungali na wakati, unaweza kufika tu. Bado tunakusubiri. Bado Yesu anakuita. Yesu anasema fika, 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 fika tu. Fika na wewe ujiunge pamoja na mamilioni ya Wakristo wenye wamepatia Yesu maisha yao. Usibakie unagaagaa mwele uchafu, mwele matope.
Waniudhi ila
Wewe njoo tunangoja kama tulishaomba. Na usiseme tumekawia, usiseme kama tumefanya haraka. Wewe njoo tungali tunangoja. Wewe njoo tungali tunangoja.
ila misikuachi, ninaja nawe.
Wewe njoo tungali tunangoja. Mpige magoti pale kwenye mko. Mwe mpige magoti. Na wazee watumishi wa Mungu waweke mikono juu yenu.
Nafanya makao
Yo jana Roho akaniripusha mpaka mbatoto yangu, nikaanza ombea watoto. Sasa nilimaliza mbatoto, akaniripusha akanibeba mpaka kwenye mimi nauzishiaga. Nikaanza ombea watu wote pale, wakaanza sema maana ule anaguruka anakuwa eh. Kisha sasa nimaliza bombe mwenyewe kwa sema vile ninamwambia mimi naguruka Roho Mtakatifu kwa sababu ya kazi yake. Yaani kasikia kumshukuru Mungu kwa lile alinitendea. Tena nilikuwa mgonjwa wa asthma. Asthma Mungu jana akaniambia ananitunza ile asthma.
Amena.
Maana ile asthma sasa iliniingia vile Mungu akasema niambiaka kuna magonjwa inaenda kuingia. Lakini nikavipuuziaka nikasema magonjwa gani itanipata? Sikuviombeaka nikapuuziaka. Nyuma siku kidogo watu ngale naenda kazi. Ndio nikaanza kuwa nasikia mwili nikaanza kuwa naniluma. Yote nikateswa. Hakuna ugonjwa, hakuna dawa Yesu kutumikishaka na sikupona. Lakini Mungu abaogwe ananigusa apewe.
Amen.
Kwa majina naita kwa jina la Pascal. Nilikuwa mgonjwa sana, nilifanya siku mbili sitembee, sitie miguu chini. Nilikuwa kwa hospitali ya Nyantende mpaka wadokteri wote wakaishiwa, wakajiuliza ni nini. Kulikuwa na kitu ilikuwa inanipita mguu, ilikuwa saa vile kama ni lukitu luko saa dende, ukinigusa hivi unaweza na rubana me lulikuwa tu unapanda sana mpaka ukaanza parvenir kufika mtumbu. Mimi nasikia maana iko inaluma njoo iko nakata, maana yake niseme butumbutumbu. Mungu atupake wake pale. Kulikuwa papo moya kumbi ni shemasi kukanisa ya Kasie, akasema hii haiko vitu ya kawaida, tumbebe kumaombi. Bakatwala bajaji bakanibeba kumaombi. Kufika mkutano ilikuwa pale, bakaita mtumishi, mtumishi akakuya akaniombea. Mimi nakwambia nilifanya mwezi mzima pale Kasie mpaka saa hii.
Nasikia sasa jina yangu.
Mtumishi. Amena. Ndio.
Alikuwa mtumishi, alikuwa mchungaji ndio alitokea ile sawa niombea kwanza.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa mtumishi, ilikuwa mtu wake nyuma alitokea sawa niombea pale. Nasi yajua mzuri.
Lakini ndio mtumishi. Mchungaji alikatala uchungaji.
Pale nilifanya mwezi moya na mpaka sasa niko mimi natembea na kazi niko mimi nafanya mzuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Na kitu nilitaka sema mdunia haiko kila mtu anapenda mwingine, paske sasa nilikuwa pale Nyantende, sasa watu walitakaka nitia mbajaji, jumia nilikuwa Katoliki. Batu wakaenda nasema awa pale Nyantende abaombe yake
Pale Kasie.
Pale Kasie.
pale kazi ya baombe yake wa Katoliki, pale kasi yao banalipishaka franga.
Njooni kwangu nyinyi nyote.
Hii yenye mimi nasema ni mbele ya Mungu.
Hata 100 francs, hata 50 francs.
Amena.
Na nilipona na nikashukuru Mungu.
Amena.
Huyu ba medecin baliitikaka, ba medecin ndio balipatiaka mtu moja, ni shemasi wetu nani, Baba Davi, ndio balimpatiaka amshushe ile siku. Mimi nakumbuka tukutanaga kanisa sasa, lakini akaniambia, balibambia kama hatuombe yake bakatolike na hatuombe yake batu bana balumbaka faranga. Sasa lakini sasa huyu alikuya mubaya wapi nani njo haiko hii maombi njo banaweza lomba mu vya vile. Vitu vya vile ni vitu vya aibu ile sana, kwa aibu. Na watu wanafanyaka ile kusema ile maneno ni wale watu wanapenda kuchafula kazi ya Mungu. Hatuwezi kulomba pesa, Mungu mwenyewe ndio anatupatiaga pesa. Hatuwezi kulomba kitu. Tukikilomba kitu maana yake tunashusha Mungu wetu nguvu. Tunapaswa kuacha Mungu yeye peke anaweza kuzungumza mtu. Haleluya.
Amena.
Na anafanya kitu cha ajabu kwa ajili ya mtu mwenye kwa anaombea mtu, kwa mjakazi wa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, bila wewe kulazimishwa. Na ile njoo mzuri. Bale bengine bote mule maneno mnaenda mnasikia ni maneno ya bwivu. Juba tuko na bwivu sana. Na vile tutu tunafuata vile. Si huyu kakola mtu?
Ndio.
Si huyu anaanza tumika alishakuwa pia. Amuone kama Mungu alishamnyugula. Mungu akupe neema.
Amen.
Na Mungu